Hello hello, habari. Kama tunavyojua siasa haina mwenyewe. E bwana, e bwana, siasa ni tamu pale ambapo unapoijulia na kuifahamu. Na hawa ndiyo mastaa ambao wameweza kujiingiza katika siasa na wameweza kupata ushindi kwenye kura za maoni. Wameweza kukaa na wajumbe wao wakaweza kusikilizwa sera zao na tayari sera zao zikawa ni nzuri. Dogo Janja ni kijana ambaye ni msanii wa hip hop. Ameweza kugombea jimboni kwao Arusha na kuweza kupata ushindi wa kura za maoni. Na huyu ni Mkuwe Isele almaarufu Mami Baby, ni mtangazaji wa redio hapa nchini Tanzania, tena ni maarufu na ni star mkubwa. Na huyu anaitwa Kija Yunusi. Kija Yunusi ni mtangazaji wa redio ya Clouds TV. Mara ya mwisho kipindi chake kilikuwa kinaitwa 360 na yeye ameweza kuibuka kuwa mshindi wa kura za maoni. Na mwingine ni Haji Sandi Manara na yeye pia ameweza kuwa mshindi wa kura za maoni. Mwingine ni Shishi Baby. Shishi Baby yeye ameweza kuteuliwa kuwa mjumbe wa viti maalum mkoani Tabora. Mwingine ni Heliki Shigongo. Huyu tunajua kabisa ni mwandishi wa hadithi na magazeti, msimulizi na mtoa stori nzuri. Pia ameweza kuwa na kituo chake kinaitwa Global TV, Global Publisher na burudani. Ni mtu ambaye anajulikana sana na yeye pia ameweza kuibuka kuwa mshindi wa kura za maoni. Mwingine ni Babu Tale ambaye yeye anajishughulisha na mambo ya burudani na pia ni meneja wa Diamond Platnumz. Na mwingine ni Hashimwe Ibwe, yuko kwenye tasnia ya michezo na burudani kule Azam TV na Azam Football Club. Na yeye ameweza kuendelea kuwashukuru wanajimbo wake kuweza kumfanikisha kushinda kura za maoni. Na yeye ametoka jimbo la Mwanga Kilimanjaro. Na mwingine huyu ni Mheshimiwa Mwana FA, na yeye pia siasa imeendelea kumbeba na kuibuka kuwa mshindi wa kura za maoni. Mwingine ni Shetta. Shetta aibuka pia kuwa mshindi. Huyu ni msanii wa Bongo Flava na ni msanii wa muda mrefu, na yeye amekuwa akijikita na siasa na hadi kuweza kumtanguliza mwanaye katika siasa.